Mzigo unaanzia hapa. Kuna huyu mmoja anaitwa Nachika, yupo na mzee mmoja hivi ambaye anauza gari. Huyu mzee ni dalali, alikuwa anamuuzia binti Nachika ili gari unaloliona. Hiyo chuma ambayo huyu mzee anaiuza ukiitazama ni chuma ambayo imechoka kinoma noma, lakini huyu demu ambaye anaitwa Nachika anapenda magari kinoma noma, na binti Nachika ni binti fulani hivi ana pigo za kiume, yani kama tomboy fulani hivi. Huyu mzee akanamwambia sasa binti Nachika, muona chuma ya Msauzi hapa, chuma ya Mnazareti, chuma ya Mjerumani. Hii gari imenyooka ninavyokuambia, hatari hatari. Yaani haina tofauti na Ferrari kabisa. Hii chuma mimi nauza gharama nafuu, nipe na ila 300,000 tu, mimi nakuachia hii chuma. Binti Nachika akaanza kusema, nikitazama hii gari kuu nitakupa tu na ila 150,000. Mzee baada ya kusikia anapewa na hela 150,000 akashuka kinoma noma na kumuuliza binti Nachika, hiyo hela ipo keshi au unatania? Binti Nachika akamwambia mimi sina mbambamba, wewe kubali tu ofa yangu nikupatie hela yako uniachie mimi ndinga. Si unajua mimi mzee wa mandinga. Basi huyu mzee akamwambia kwa ajili yako tu nitakuuzia kwa hiyo bei, lakini mwingine nisingemuuzia, nipatie tu hiyo hiyo hela. Lakini wanangu, ukiitazama hii ndinga imechoka kinoma noma. Lakini huyu mzee alikuwa anamuuzia binti hili gari na hela 150,000 ninavyokuambia, mboko huku Tanzania kama milioni 3 au milioni 4 fulani hivi, si unajua zile. Binti Nachika kaenda pembeni na kuzitoa hela, kisha akaja kumpatia huyu mzee. Mzee akachukua zile na kuhesabu akaona zimetimia. Mzee akapita na 50 baada ya kupokea mzigo wake, sikashapokea hela. Akaona hapa ni muda wa kuondoka ninavyokuambia. Akaona mambo yasiwe mengi ukizingatia gari yenyewe ni mkweche. Basi mzee akasepa na kibati ninavyokuambia baada ya kupokea ile hela. Basi binti Nachika baada ya kutoa hela na kukabidhiwa gari lake akazama kwenye ndinga ninavyokuambia, huku ana furaha kinoma noma. Huku upande mwingine unamuonyesha bi mkubwa mmoja yupo jikoni anafanya maandalizi ya kupika. Ghafla anaingia binti mmoja ambaye anaitwa Shanteli. Huyu binti akaanza kumfokea huyu bi mkubwa, kwa nini uko hapa? Kwa nini unampikia mume wangu? Huyu bi mkubwa akaanza kushangaa na kumwambia binti Shanteli, mbona unakuja juu namna hiyo? Mimi niko hapa kumpikia mwanangu. Basi huyu binti Shanteli akaanza kumwambia huyu bi mkubwa kwa sauti ya juu kinoma noma, kumwambia hivi, naomba tafadhali, sitaki urudie tena kumpikia mwanaume wangu, ukome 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 kabisa, sitaki kabisa. Sasa bi mkubwa naye akawa analeta jeuri, akawa anamwambia wewe kama nani? Yaani wewe ngedere uweze kuniambia maneno kama hayo? Huyu ni mwanangu, ni haki yangu mimi kumpikia, siruhusiwi kuomba nafasi kwako ili niweze kumpikia mwanangu. Basi binti Shanteli akaona mambo asiwe mengi, akaanza kumvaa mama mkwe ninavyokuambia, ugomvi ukawa mkubwa, yani bilinge bilinge za hapa na pale. Mara mwamba huyu bi mkubwa anaingia, na huyu mwamba huyu ndio mama yake ambaye anapigana, na huyu mwingine ni mchumba wake ambaye anaitwa Shanteli. Kwa hiyo hapa akaja kuzuia huu ugomvi ninavyokuambia, alizuia huu ugomvi kisha akamuuliza huyu binti anaitwa Shanteli, wewe vipi unapigana mama yangu? Hiyo ni tabia ya wapi? Binti Shanteli akamjibu kwa kufoka, wewe mama yako akili hana, kutwa yuko jikoni, na hapa jikoni nilishamwambia mtu pekee anatakiwa kuwepo ni mimi ambaye natakiwa nikupikie wewe, si yeye. Kwani yeye haelewi kitu gani? Huyu mwamba akamwambia binti Shanteli, hebu acha ujinga, huyu ni mama yangu, ana haki ya kunipikia mimi mwanae. Ila binti Shanteli alikuwa haelewi kabisa, akawa anakuja juu huku akawa anamfukia kinoma noma mwamba. Mara bahati mbaya binti Shanteli akamchapa kofi ninavyokuambia huyu mwamba. Eh bwana, yaani binti Shanteli akampiga huyu mwamba mbele ya mama yake tena kibao. Huyu mwamba akashangaa, kisha akamwambia binti Shanteli, umenipiga tena tena, umenipiga mbele ya mama yangu. Ah, muda huo baada ya binti Shanteli kumpiga huyu mwamba kibao, binti Shanteli akawa anaomba msamaha na kusema samahani, sikujua nilitendalo. Huyu mwamba akasema hapana, inatosha, naomba uchukue kila kitu kilichokuwa chako utoke humu ndani mara moja. Huwezi nipiga namna hii mbele ya mama yangu, hii ni aibu kubwa sana, siwezi kubali kudhalilishwa. Mwamba akamfukuza binti Shanteli ninavyokuambia wazi wazi. Yaani si unajua binti Shanteli alimpiga kibao, kwa mwamba akaona mambo isiwe mengi, adhabu yake ni kumtoa ndani. Huku upande wa kijijini, upande wa binti Nachika akawa anarudi nyumbani na ile ndenga yake ninavyokuambia, huku akiita majirani zake, oh jamani jamani, njooni mkuje muone ndinga Mnazareti, ndinga Mjerumani. Wapangaji zake wakatoka huku wakaanza kumwambia, oh jamani, umenunua hii gari, hongera. Huku binti Nachika akawa anachukua sifa kinoma noma, huku anajitamba, yaani hii chuma ni new model from Japan, yani chuma ni hatari ninavyoambia, chuma mpya bado inaita. Si unajua mimi ni mtu hatari, mimi ni mtu wa kazi, kwa hiyo ndio maana nimenunua chuma ya kazi, yani ni mwendo kupiga kazi huku nipo kwenye viti, yani natembelea kiti, si unajua natembelea matako. Yani binti Shanteli akawa anatamba kinoma noma kwa majirani zake, huku majirani zake wakawa wanamsifia kinoma noma, hongera jamani, gari zuri. Lakini si watazamaji, tukitazama hii chuma, hii chuma ni mkwecha. Lakini binti Nachika amefurahi kinoma noma kulipata gari, haijalishi ni baya au lina muonekano gani, maana binti Nachika ndoto yake nilikuwa kumiliki gari na leo amemiliki. Baada ya tambo nyingi kwa majirani, binti Nachika akaingia getoni ninavyokuambia. Akiwa magetoni akawa anaongea na simu na kaka yake ambaye anaitwa Benji, ambaye yupo mjini anafanya kazi. Binti Nachika akawa anamwambia kaka yake, nimenunua bonge ya ndinga ninavyokuambia, yani kama Ferrari, yani chuma kiboko, jino moja tu, huko Sheli. Mara mlango ukasikika unagongwa. Binti Nachika akauliza nani huyo? Alivyotoka nje, e bwana, akamkuta mwenye nyumba. Mwenye nyumba akaanza washa moto kinoma noma, akaanza kumwambia binti Nachika, e bwana, kodi yangu hutaki kunilipa, ila gari umeweza kununua. Unadhani hii nyumba ni ya shirika eh? Eti binti Nachika, eh? Acha upumbavu, nataka kodi yangu. Huwezi kununua gari alafu kodi yangu hujanilipa. Binti Nachika akaanza kujizima data ninavyokuambia huko, akimwambia hey, oka, gari gani nililonunua? Hey, liko wapi? Nani amekwambia nimenunua gari? Mbona mimi sijanunua gari? Eh? Yule mwenye nyumba akamwambia endelea tu kujizima data, unajifanya uelewi ninachozungumza, si ndio? Ila nakupa tu wiki mbili. Baada ya wiki mbili nataka kodi yangu, la sivyo nitakufukuza humu ndani. Umeelewa wewe binti? Binti akamwambia no problem, no problem oka, I can find your money, natafuta hela yako, kwa usijali nitaipata. Huku upande wa binti Shanteli akawa bado anamuomba msamaha mwamba kinoma noma, lakini huyu mwamba alikuwa elewi kabisa, hataki, amechukizwa na kile kitendo cha kupigwa kibao mbele ya mama yake, yani hakutaka kuelewa kabisa. Yani huyu mwamba akawa amezamiria kumfukuza huyu binti Shanteli. Kwa nini ampige kibao mbele ya mama yake? Huo ni upumbavu na ujinga wa hali ya juu. Kwa hiyo mwamba akaamua kuchukua uamuzi wa kumfukuza kabisa. Huku upande wa kijijini ilipofika asubuhi, mara majirani wanachika wakaanza kuuliza, jamani, mambo gani haya? Huyu ni mtu gani amepaki gari njiani? Sisi tutapita wapi aisee? Eh? Tunataka kwenda kwenye shughuli zetu, tunakuta gari njiani, njia nzima ameiziba, sisi tutapitia wapi? Basi jirani mmoja akasema huyu atakuwa Nachika, maana yeye ndo kanunua gari jipya, nadhani atakuwa yeye. Basi yule mwingine akamwambia hebu nenda kamgongeaje kutoa huu upuuzi wake hapa, gari gani? Kwenye magari na hayo utahesabia. Basi yule kwenda moja kwa moja mpaka kwenye mlango wa binti Nachika akagonga kinoma noma, lakini mtu hatoki. Mara ghafla binti anatokea kwenye gari, kumbe binti Nachika alikuwa amelala usiku mzima kwenye gari lake. Wapangaji wenzake wakaanza kumwambia, "Eh bwana, mbona umelala kwenye gari?" Nachika akawajibu, "Ah, nilikuwa nalinda gari yangu isije ikaibiwa. Si unajua wezi ni wengi sana hapa mtaani, wananionea wivu na gari yangu hii hapa chuma ya Mnazareti." Eh bwana, yaani binti Nachika alilala kulinda mkweche wake. Wenzake wakaanza kumwambia, "He he, ebo ebo ebo, yaani kwa gari gani mpaka ulilinde? Mwizi aweza kupoteza muda wake kuiba gari kama hili?" Yaani maajabu ya sita kwenye dunia ninavyokuambia. Yaani hiki ni kichekesho kinoma noma. Baada ya muda binti akaingia lodi ninavyokuambia na ndinga yake, huku ikiwa na nyimbo moja ambayo ukiona gari kali ujue hiyo ndiyo gari yangu, ehe ehe ewa, ehe ehe ewa. Yaani binti alikuwa na vibe kinoma noma na kufurahia chuma yake huku akitamba mtaani ninavyokuambia. Mara ghafla chuma ikazima ninavyokuambia, eh bwana ikawa kasheshe. Binti akashuka ninavyokuambia, huku akilalamika, e Mungu we, e Mungu we, ni kitu gani tena? Mbona gari imezima ghafla? Yaani chuma imegoma katu katu kuwaka ninavyokuambia. Na Chika akaanza kusema, hiki nini jamani, wachawi hichi kijiji washaniroga. Yaani mtu kununua kagari kadogodogo tu wanaanza kuniroga. Haya mambo gani? Haitoshi, wanaloga hadi gari langu, wameniroga mimi, kila kitu jamani kiko upande wangu, mbona wananionea? Mara punde tunamwona binti Nachika yupo kwenye gari akiwa anasukuma na vijana mtaani, akiwa anawaambia push push, sukuma sukuma, ongeza nguvu. Vijana lakini walikuwa wamechoka kinoma noma, maana walikuwa wamesukuma hilo gari umbali mrefu ninavyokuambia, yani kilomita mtiti ninavyokuambia, yani kama Mbezi na Mlandizi, yani ilikuwa balaa. Lakini binti Nachika alikuwa anawaambia sukuma sukuma sukuma, nisaidieni nisaidieni, gari itawaka sasa hivi. Lakini chuma baada ya umbali mrefu chuma haijawaka kabisa, yani chuma imegoma katu katu. Eh bwana, hawa vijana sasa wakawa wamechoka, wakaamua tu kumwambia Nachika, dada, tumechoka bwana, tumesukuma gari umbali mrefu, yani tumechoka hapa, tunaishia hapa. Binti Nachika akamwambia basi kama mmechoka, shukrani jamani. Hawa vijana wakaanza kumwambia hey dada, umbali wote tuliosukuma utupi chochote kitu jamani, tupe hata hela ya kunywa maji. Nachika akamwambia jamani, kaka zangu, naomba mnisamee, yani hapa nilipo sina hata mia nyekundu, siku nyingine nitawapatia. Da, umbali wote ambao wamesukuma, lakini mwisho wa siku hawajapewa hata hela. Ila bahati nzuri hawa vijana walikuwa waelewa, wakakubali. Basi Nachika akapeleka gari yake moja kwa moja mpaka kwa fundi. Fundi kuitazama hii chuma akaanza kumuuliza binti Nachika, hii gari ya ulisi au umenunua? Binti Nachika akamwambia hapana, hii gari nimenunua. Fundi akamwambia binti Nachika, yani umenunua gari kama hii utakuwa unachekesha au utakuwa hauna akili timamu, yani gari mbovu hii kila mahali, wewe umekuwaje umenunua? Yani gari imechoka namna hii. Yani Nachika akaanza kumwambia huyu mzee, mzee fundi, hebu acha dharau bwana, fanya kazi yako, tengeneza gari yangu, acha ngonjera bwana, gari yangu inakuhusu nini? Wewe tengeneza, nipe gari yangu. Huyu fundi akamwambia binti Nachika, hii gari yako ili iweze kupona kabisa, labda ununue injini mpya. Eh bwana, Nachika akamuuliza, hiyo injini mpya ni bei gani mzee wangu eh? Nachika akamuuliza, hiyo injini mpya mzee wangu ni shilingi ngapi? Huyu mzee fundi akamwambia ni 300 au 400 utapata. Asa binti Nachika hakumuelewa huyu fundi kama fundi ametaja kifupi, yaani 300, huyu fundi alimaanisha naira 300,000, lakini Nachika yeye alielewa naira 3. Basi Nachika akatoa naira 500 na kumpatia huyu mzee na kumwambia, mzee wangu, utachukua hiyo injini utaweka kwenye gari yangu na inobaki utakunywa soda. Huyu fundi akaanza kushangaa, he he he, Na kumwambia binti Nachika, wewe umechanganyikiwa, sio 300 ni naira 300,000. Nachika akaanza kushangaa huku akisema oh my god, wakati hiyo gari tu nimeinunua naira 150,000. Jamani jamani, nimekwisha mimi. Sasa fundi akaanza kushangaa na kumwambia hey, umenunua naira 150,000? Bwana, hii gari au toyo? Yaani fundi akaanza kushangaa kinoma noma, imekuwaje huyu demu akakubali kuuziwa gari kwa bei hapo ukizingatia hii gari ni mbovu kinoma noma. Hichi ni kisanga ninavyokuambia. Basi binti Nachika akaona hichi kishakuwa kisanga. Akamkumfuata yule mzee ambaye alimuuzia hili gari ili aweze kumrudishia fedha zake, maana hili gari ni bovu kinoma noma. Sasa binti Nachika akiwa njiani analalamika kinoma noma, yaani nikifika huko huyu mzee atanitambua, eti kuniuzia mimi gari mbovu, hili gari aniuzia naira 150,000 alafu nikanunua injini naira 300,000, sasa haiwezekani. Yaani huyu mzee atanikoma ninavyokuambia, hawezi kunidhulumu mimi. Mimi yatima. Naniuziaje mimi yatima? Nimechanga hela yangu miaka miwili. Yaani lakini kanidhulumu. Yaani mimi sikubali. Kwa nini anifanyie hivi? Yaani binti Nachika alikuwa analaumu kinoma noma na kulaani hichi kitendo. Akiwa njiani akutana na mama mmoja ambaye huyu mama ni jirani na huyo mzee ambaye amemuuzia gari. Basi Nachika akamuuliza, mama, samani, hivi yule mzee anaitwa Kwadu yupo? Huyu mama akamwambia, hey, huyo Kwadu mbona yupo jela sasa na amefungwa miaka 7 kwa kesi ya utapeli. Binti Nachika akaanza kushangaa na kuanza kulia, hey, huku akiwa ameishiwa nguvu kinoma noma. Mungu wangu, hichi nini tena? Kanidhulumu mimi yatima jamani. Mungu, mimi yatima nitafanya nini? Huyu mzee kanidhulumu na yuko jela, hela yangu nani atanilipa? Tena akawa analia kinoma noma. Kipindi analia Nachika na kulalamika kinoma noma, mara akapita yule fundi ambaye alimwambia ili gari lake ili iweze kutimia labda anunue injini mpya. Basi binti Nachika akamfuata na kumwambia huyu fundi, mzee wangu, nisaidie gari yangu iwake hata siku mbili ili niweze kutafuta pesa, maana hiyo hela injini sina, nisaidie. Fundi akamwambia, hiyo itakuwa ngumu sababu gari yako injini imekufa kabisa. Binti Nachika akawa anaomba kinoma noma na kumwambia huyu mzee, tafuta njia yoyote uweze kunisaidia, siku mbili tu nikiingia lodi nitapata hiyo hela injini. Fundi akamwambia, hebu tuende tukaangalie kama kuna uwezekano tuweze kuitengeneza. Basi fundi akaenda naye gereji moja kwa moja na kuanza kuitengeneza ile, kuitekenya kuitekenya, akamwambia binti, hebu nenda kaiwashe hiyo chuma tuangalie kama itawaka. Yaani binti kwenda kuitekenya chuma hivi, mara chuma ikawaka. Ninavyokuambia binti akawa anafurahi kinoma noma na kuanza kumwambia fundi, oka asante sana, nakushukuru, huku akiwa na furaha kinoma noma. Huyu fundi sasa akamwambia binti Nachika, akamwambia hii gari yako kwa sasa imepona, ila ukiwa unataka kuwasha hakikisha saa 2 kabla ya safari chuma ndo iwake, yani masaa 2 au 3, basi hapo injini itakuwa imepata moto na unaweza ukaanza safari yako. Binti Nachika akasema, hiyo haina shida, mimi hii gari nitaitunza, mimi mtu wa kazi, nitaiwasha saa 12, safari yangu ni saa 4, kwa sijali wala nini. Siku inayofuata binti Nachika asubuhi na mapema akawa anaangalia chuma yake na kwenda kuiwasha, kisha huku anasema, yani hapa mpaka nitoke kuoga injini itakuwa ishapata moto na mimi nikibati. Yani binti Nachika ukimtazama ana mapovu ninavyokuambia, amekuja kuwasha gari lake limradi tu lipate moto, akimaliza kuoga ili aweze kuanza safari ninavyokuambia. Baada ya muda akawa amemaliza kuoga, akawa ameshavaa, atoka zake nje imradi aweze kuzama kwenye gari lake na aweze kuondoka. Ila anafika pale anakuta gari limezima, gari haliwaki. Bwana, binti Nachika akaanza kulalamika, oh mimi jamani, nini hichi tena, mbona gari limezima hapa jamani, mbona linataka kuniumbua yatima mimi. Yani binti Nachika anapenda kujilaumu kinoma noma, huku akisema yani mimi yatima, yani muda wote akianza kujilaumu atasema tu neno yatima, yani hii ni balaa. Ninavyokuambia wazazi wake binti Nachika walishakufaga kitambo sana yani. Basi Nachika akaenda kumchukua fundi wake, akaja aitazame ile gari. Ile kipindi anarudi hivi anakuta vitu vyake vinatolewa nje ninavyokuambia. Nachika kapagawa kinoma noma na kuangalia hivi anamuona baba mwenye nyumba amewaka kinoma noma. Binti Nachika akasogea mpaka kwa baba mwenye nyumba, kisha akamwambia, baba mwenye nyumba jamani, usinifanyie hivyo, wiki ijayo nitakulipa kodi yako. Ila mwenye nyumba Ila mwenye nyumba akageuka mbogo ninavyokuambia, akawa hataki kabisa kusikia na kumwambia binti Nachika, yani nimekuchoka wewe, haulipi kodi, leo natoa vitu vyako na hichi chumba napangisha, haiwezekani ukae bure, hii nyumba sio baba yako, au unaona hii nyumba matofali mimi nimeazima. Yani binti Nachika alikuwa anashuhudia vyombo vyake vikitolewa nje ninavyokuambia. Yani hapo kichwa kinazidi kumuuma ninavyokuambia, gari yake imeharibika, inahitajika na hela 300,000 na pia anadaiwa kodi, na elewi kodi ataipatia wapi. Basi usiku wake baada ya kutumuliwa mle ndani ninavyokuambia, binti Nachika akawa na huzuni kinoma noma, yupo kwenye gari lake bovu haelewi. Akawa anaongea na kaka yake ambaye yuko mjini. Huyu kaka yake ndo yule ambaye anafanya kazi mjini ninavyokuambia. Binti Nachika akawa anamsimulia kaka yake, yani kaka, maisha yamekuwa magumu, nimefukuzwa ninapokaa, nadaiwa hela ya kodi, hata hivyo hili gari nilouziwa kumbe ni bovu, yani hapa nimepagawa kinoma noma, nahisi kufa kabisa, yani nimepoteza mwelekeo huku kijijini, sielewi kaka yangu. Kaka yake akamwambia, da, pole dada yangu, basi fanya uje mjini mali tuangalie kama unaweza kupata chochote kitu au sehemu ukajishikiza ili uweze kuendeleza maisha yako. Basi binti Nachika akaona Sawa basi, akamwambia kakake, kesho nitakuja mapema sana ili tuweze kufanya uwezekano kama kuna kazi niweze kufanya siku hiyo hiyo. Siku inayofuata binti akaingia mjini. Siku inayofuata binti akaingia mjini, akawa ameenda kwa kaka yake ambaye kaka yake anaitwa Benja, ambaye anafanya kazi kwenye huu mjumba wa kifahari, na huyu bosi wake ndio yule ambaye picha inaanza kuna demu mmoja anaitwa Shanteli alimchapa kibao mbele ya mama yake. Basi huyu mwamba bosi alivyokuja, bosi akamuuliza Benja, huyu ni nani? Benja akamjibu, huyu ni dada yangu anaitwa Nachika, katokea kijijini. Huyu mwamba akamwambia Benja, mimi sikutangaza nafasi ya kazi na wala sihitaji mfanyakazi. Benja akawa anamwambia, msaidie dada yangu, ana wakati mgumu sana, anaomba yapate kazi mradi aweze kutimiza mambo yake. Hapo unapomuona amefukuzwa kwenye nyumba anayokaa, yani ana madeni, madeni yamemsonga. Muda huo mwamba ambaye ni tajiri akiwa anaendelea kujishauri, binti Nachika naye akawa anaendelea kuomba, kusisitiza apewe kazi. Akawa anasema mimi najua kupika, najua kufanya kila kitu, nipatie kazi tajiri yangu. Basi Nachika na kaka yake baada ya kuomba kipindi kirefu, huyu mwamba akakubali na kumwambia, nimekubali, ila jua Benja, nimekubali tu kwa ajili yako kwa sababu umesema ni dada yako na huyu atakuwa anapika, umeelewa? Nachika akasema sawa, alafu akasema nitamlipa naira 100,000 kwa mwezi. E bwana, binti Nachika baada ya kusikia analipa naira 100,000 kwa mwezi akazimia, ninavyokuambia, yani akadondoka. Huyu Benja akamfuata ambaye ni kaka yake na kuanza kumwamsha, Nachika, Nachika, hebu amka bwana, hebu acha mambo yako ya kitoto, amka. Nachika akaamka na kuanza kumuuliza tena huyu mwamba, umesema naira 100,000 eh? Mwamba akasema ndio, kwani wewe unafikiriaje? Ulizani nitakulipa kiasi gani? Hey, jamani nashukuru sana. Nachika alifurahi kinoma noma na kusikia nalipo naira 100,000. Yeye alifurahi maana naira 100,000 kwake ni hela nyingi sana, ukizingatia yeye anataka hela ya kodi na apate hela kidogo tu kwenda kutengeneza gari yake. Yaani Nachika siku hiyo ilikuwa siku ya furaha kinoma noma, maana amepata kazi na pia hiyo kazi anapata pesa ndefu kinoma noma, na hela 100,000 mwanangu, sio poa kwa fedha ya kwao. Siku inayofuata binti Nachika akaingia kazini rasmi. Sasa wakati anaingia akaingia na gari lake. Ile kuingia kaka yake akamsimamisha mlangoni, ambaye kaka yake ni huyu Ben ambaye ni mlinzi. Nachika akamwambia kaka yake, nifungulie geti nipite. Benja akamwambia, he, nikupishe uingie wapi? Uende wapi? Na hiyo takataka yako. Nachika akaanza kusema, kaka, hebu acha dharau, usiite hii takataka, hii ni gari yangu bwana, acha kuzingua, hii chuma cha Mjerumani, uone kinavyopendeza, kinatembea balaa yani ninavyokuambia. Benji akaanza kusema, he. Benji akawa anamwambia, yani wewe umechanganyikiwa, yani hii gari na hapa mtaa huu mtaa ni wa kishua, yani hii gari yako inazalilisha, tunaomba uiache kwako nje, hautaingia nayo. Sasa wakiwa wanaendelea na mazungumzo, upande mwingine unamuonyesha binti ambaye anaitwa Shanteli. Wakiwa wanaendelea na mazungumzo, upande wa pili unamuonyesha binti anaitwa Shanteli yuko na huyu mwamba. Binti Shanteli alikuwa anaomba msamaha kinoma noma na kuomba warudiane, na kama unakumbuka huyu binti alimchapa kibao huyu mwamba mbele ya mama yake mzazi. Kipindi kile movie yetu inapoanza kabisa, kuna kipande ambacho huyu demu alimpiga kibao huyu mwamba mbele ya mama yake mzazi. Huyu mwamba akaamua kumfukuza ninavyokuambia. Basi huyu Shanteli leo akaja akawa anaomba kinoma noma, anaomba msamaha, basi warudiane ili waweze kuendelea na maisha. Demu alikuwa anaomba kinoma noma, anaomba msamaha, mpenzi wangu, naomba unisamee, sitakuja kurudia tena, nitakuja kufa kwa ajili yako, mpenzi wangu, naomba unisamee. Huyu mwamba akaona mambo yasiwe mengi, akaamua kumsamehe, lakini akamwambia nihakikishie jambo, hutarudia tena makosa yako. Huyu binti Shanteli akamwambia, nakuapia tena mpenzi wangu, sitarudia tena, siku hizi nimebadilika kabisa. Yani huyu demu baada ya kupewa msamaha akawa na furaha kinoma noma, yani alifurahi. Huyu mwamba akamwambia, sitaki tena urudie, lakini kuna jambo nataka nikwambie, nimemwajiri mdada kwa ajili ya kunipikia. Huyu demu akasema, mimi sina shida, sasa nimebadilika sana mpenzi wangu, sina wivu tena. Basi siku zikakata, binti Nachika akawa anapiga kazi kama kawa ninavyokuambia. Sasa siku moja binti Nachika akawa anamuuliza bosi wake, okay, naweza kufanya usafi, sasa hapa nitafanya nini? Huyu mwamba akamwambia, oh, basi nenda ukapike. Binti Nachika baada ya kuambiwa hivyo akasema, oh, oka, unajua madam aliniambia kipindi anasema hivyo. Mara binti Shanteli akatokea ninavyokuambia, akaanza kumwambia, unanishtakia kwa boyfriend wangu, unanishtakia kwa mpenzi wangu, wewe una akili timamu kweli wewe binti? Yaani kumbe licha ya binti Shanteli kusema hata kuwa na wivu, kumbe kuna siku alimwambia binti Nachika asisubutu kumpikia mumewe ninavyokuambia. Du, hichi ni kisanga, huyu binti hajabadilika kabisa. Binti Nachika alivyoona binti Shanteli anakuja juu, akaona mambo yasiwe mengi, akataka kuondoka. Ili anaondoka tu, binti Shanteli akamvuta koti, kisha akaanza kumwambia, wewe binti, wewe ni mpumbavu, eh? Kwa nini unataka kujifanyisha kujitongozesha kwa mpenzi wangu? Sitaki ukome ukomae. Eh bwana. Sasa muda huo huyu binti Shanteli alikuwa ameshika koti la huyu binti Nachika. Binti Nachika kuona koti lake limeshikwa, akaanza kumwambia, hey, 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 madam, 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 samahani, naomba uachie koti langu. Huo ndio urithi pekee alioniachia baba yangu. Tafadhali nakuomba uache koti langu. Sasa kipindi Shanteli anaendelea kugombana na Nachika huku kamvuta koti, mara huyu mwamba akaingilia huu ugomvi. Ili anaingilia tu, binti Shanteli akamchapa kibao ninavyokuambia. Eh bwana eh. Mwamba akaanza kusema, umenipiga tena Shanteli, umenipiga tena. Mara huyu binti Nachika akaanza kusema, hey madam, umempiga tajiri.
Bwana, binti Nachika kaanza kuja juu naye, kwa nini tajiri yake amepigwa ninavyokuambia? Kama unavyojua tajiri hataki kuguswa. Binti Nachika akasema Binti Nachika baada ya kuona tajiri amepigwa, akaamua kumvaa huyu binti Chantel ninavyokuambia, akamvaa na kumkaba yani na kuanza kumpa kibano. Alimpa kibano huku akimwambia, yani leo umegusa pabaya, umemgusa tajiri yangu, umempiga tajiri yangu, yani wewe lazima nikubutue kisawasawa. Yani binti Nachika alisambaza kipondo ninavyokuambia. Huyu binti Chantel akawa anasema nisaidie, nisaidie jamani, ataniua, nisaidie jamani, ataniua. Baada ya muda huu mwamba anaonekana yuko na Nachika wakiwa wanaongea, huku mwamba akiwa anamwambia Nachika, hongera sana, umejua kumchapa yule mpuuzi. Nachika akawa anasema, ah, kawaida yangu mimi wajinga wajinga wanaochezea ugali wangu, ah, huwa nawachapa tu. Huku upande mwingine unamuonyesha binti Chantel yuko na shoga yake, anamwambia, yani shoga yangu haiwezekani leo nipigwe, nimepigwa kama kuku, yani nimepigwa leo na yule mwendawazimu kutoka kijijini. Shoga yake Chantel akawa anamwambia, ila shoga wewe ndio umeanzisha ugomvi. Binti Chantel akamwambia, haiwezekani, haijalishi mimi nimeanzisha ugomvi, lakini lazima nilipize kisasi, yule mpuuzi hawezi nifanyia vile. Asubuhi yake binti Chantel akatia timu mjengoni ninavyokuambia. Mix akawa anapiga geti huku anapiga makelele. Mara mwamba akatoka, ile kutoka akamwambia, wewe Chantel, what's wrong? Umechanganyikiwa, mbona unafanya fujo hapa eh? Asubuhi yote hii nini? Hujui kuachwa? Lakini binti Chantel akawa anamwambia huyu mwamba, mimi sijui, hapa nimekuja kwangu, acheki mtu. Haiwezekani uniache kipumbavu pumbavu kisa huyo mbuzi kutoka kijijini. Chantel akawa anawaka kinoma noma. Sasa Chantel akawa anaingia ndani. Binti Nachika akatoka na kumvaa ninavyokuambia. Ile kumvaa tu yani ugomvi ukaanza ninavyokuambia. Binti Chantel akamwotea Nachika ninavyokuambia, akampa kibano na kumsukuma, ile kumsukuma tu binti Nachika, ile kumsukuma binti Nachika akawa anatoka damu ninavyokuambia. Watu wakaanza kushangaa, nini hichi? Yaani Nachika akawa kama analia fulani hivi. Ile Nachika kurudi nyuma na kuwa anajishauri, binti Chantel akakuta jiwe na kurusha ninavyokuambia. Lengo lake ampige jiwe binti Nachika, lakini lile jiwe ninavyokuambia lilienda sehemu nyingine, mara pa likapiga kwenye kioo bwana. Bwana limepiga kwenye kioo cha gari ya Nachika. Yaani hichi ni kisanga. We bwana, Nachika akashtuka, afu akamuuliza kaka yake Benja, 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 umesikia hiyo sauti? Nini hiyo kimelia? Hiyo sauti imetokea wapi? Benja akamjibu, oh, Nachika, hiyo sauti imetoka kwenye gari yako. Jiwe imepasua kioo cha mbele kwenye gari yako. Eh bwana, Nachika akaanza kulia, oh my God, Mungu wangu, umeuchoma moyo wangu. Oh baba, Muumba, nifanyaje mimi? Jamani, jamani. Eh bwana, gari ya binti Nachika ikawa imevunjwa kioo ninavyokuambia. Da, sasa hii itakuwaje? Binti atafanyaje? Na huyu binti kama unavyojua moyo wake wote upo kwenye hilo gari. Nachika ni mtata kinoma noma, yaani ukigusa gari lake basi hapo ni kisanga kama kisanga kingine. Eh bwana, sehemu ya kwanza inaishia hapa. Basi subscribe, ulike ili uweze kujua sehemu ya pili kinafuata nini.